Ikiwa ni saa 10 na dakika 5 hivi saa za Afrika ya Mashariki alasiri hii, siku ikiwa ni Ijumaa tarehe 28 mwezi wa Aprili 2017. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, ni kuarifu na taarifa ambazo tunazifuatilia hivi sasa na taarifa kuu. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kabla ya kuanza taarifa zetu, pata vidokezo.
Ati ile wametuletea ni ile ile ya 2013. Sasa hii jameni ni utapeli wa aina gani?
Kazi yao ni kuja kusema, oh, fulani atakalia hii kiti na wewe utakalia. Wanagawanya gawanya serikali kama mkate.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wapuuzilia mbali mpangilio wa muungano wa NASA wakisema kwamba Raila ni yule yule wa kushindwa kwenye uchaguzi.
I hereby notify you of my resignation as a member of the Jubilee Party.
Kura za mchujo zaendelea katika baadhi ya maeneo ya mirengo ya NASA na Jubilee, huku shughuli hiyo ikigubikwa na malalamishi chungu nzima. Pesa si hoja, kijana mwenye umri wa miaka 22 anyakua tiketi ya Jubilee kaunti ya Nyeri. Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji, moja kwa moja. Kwanza kabisa, kabla kuanza taarifa ambazo tumekuwa nazo, tuangazie kile ambacho kimekuwa kikiendelea dakika chache zilizopita katika sehemu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambako Rais Uhuru Kenyatta mapema alasiri ya leo aliweza kufungua rasmi ule mradi wa uzalishaji kawi zaidi katika hifadhi ya kitaifa ambao imeongezeka hivi sasa hadi megawati 75. Ni mradi ambao umefadhiliwa kwa hisani ya serikali kuu pamoja na serikali ya Ujapani humu nchini. Hebu tuweze kusikia kauli ya rais wakati wa ufunguzi wa mradi huo.
Hapa alituongelesha siku hiyo pia, alikuwa anasema ako na kinyozi lakini hana stima. Sijui hata yeye kama yeye mwenyewe amekuja hapa atuambie kama alipata kinyozi ya stima. Hii ni maisha ya mwananchi wa kawaida, au ni namna gani wenzangu? Si ni kweli? Kwa hivyo hii mpango wa serikali yetu ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuongeza idadi ya umeme ambaye tunasambaza na pia kuunganisha Wakenya katika huduma ya stima ni njia moja ya kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha na tumeweza kupanua uchumi na kutoa uchumi kutoka miji mkuu na kulete uchumi na maendeleo katika vijiji yetu, katika kila kona ya taifa letu. Na hiyo ndiyo njia ya kusawazisha wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Let me say, ladies and gentlemen, that the promise of transformation is to supply clean, reliable energy to our homes and businesses so that we can build prosperity for ourselves and for our families. And this we need to be perfectly clear about. Just that there is no misunderstanding. Without cheap, reliable energy, our development plans as a nation will just remain development plans on a piece of paper, gathering dust in an office. So energy is key to us being able to achieve our Vision 2030. My administration is clear, and we know where we need to go, we know which path to take, and there are stories that we can tell about our efforts to provide energy to our people. Kenya is a country that is blessed with a bounty of green, renewable energy. In the past, we have not done very much to develop these riches. We have had depended for a very long time on dirty energy that has proved as damaging as it is expensive As it eats our resources and it leaves our children sick by the roadside. And Kenyans can no longer afford this route. That's not the only thing we can't afford. These days, many of our lenders ask for payment guarantees, and these are stiff ones, and few of us can afford these kind of guarantees. That means our foreign energy interests have a head start over Kenya's, because often their capital is cheaper. And in any case, to require stiff guarantees also slows down the investment we need, and this also delays the transformation that we seek. As the minister has just mentioned, we are all concerned also about the water levels. On top of all the other difficulties, we know that our power supply is too often at the mercy of rains. If they fail, that means once again we move back to expensive and unpredictable power.
Kumbuka mtazamaji, mradi huu ambao umefunguliwa rasmi hii leo kwa hisani ya serikali za Japan na Kenya upo katika sehemu ya Olkaria, eneo ambalo lina uzalishaji ama lina hifadhi ya kawi ambayo inatokamana na mvuke, na tayari megawati 75 kama sijakosea zimeweza kuongezwa katika usambazaji wa kitaifa wa nguvu za umeme. Tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto amepuuzilia mbali chaguo la NASA katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti tarehe 8, wakidai hiyo ni njia tu ya kutafuta ajira kwa viongozi wao. Wawili hao walisema kuwa NASA hawana jipya na watapoteza katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2003 na 13. Pata taarifa zaidi.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye imejulikana nani ni nani katika muungano wa NASA. Na ahadi za ushindi wa kishindo zimetolewa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.
This is not about who had the ball first. It does not matter I had the ball, but I have passed it to a team member at a vantage point to score.
Wao wote wanne wamesema Raila tosha.
Si hii game imeisha mapema ama ni aje?
Mkutano huo ulipokuwa ukiendelea, rais na naibu wake walikuwa na mikutano na wananchi wakisisitiza kwamba chaguo la NASA halitawatia tumbo joto, kwani aliyechaguliwa kuwa mgombea urais ni mgombea ambaye wamemtifulia vumbi awali.
Wale ambao tunapingana nao kazi yao ni kuja kusema oh, fulani atakalia hii kiti na wewe utakalia. Wanagawanya gawanya serikali kama mkate, kuonesha ya kwamba hawana hata ajenda ya nchi. Ajenda yao, haja yao ni viti, na wengine wanakubali kudanganywa ati watakuwa ma prime minister.
Wale watu niliwaambia hawana plan, niliwaambia hawana mpango, wamechanganyikiwa. Sasa ile story walikuwa wanatuambia ati wameenda kutafuta candidate, wamemangamanga Kenya hii yote, wakafanya seminar, wakafanya retreat, wakafanya mkutano, wakafanya rally, ati ile wametuletea ni ile ile ya 2013. Sasa hii jameni ni utapeli wa aina gani?
Uamuzi wa kumteua Raila Odinga kuwa mgombea urais na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka ulifikiwa baada ya majadiliano ambayo iliendeshwa kwa majuma kadhaa, wengi wakiamini kwamba wawili hao wana uwezo wa kuwang'atua mamlakani viongozi wa sasa.
The contest is between the progressive forces in this nation and those that want to take this country back to those dark days when even the freedom of the press was never guaranteed.
Wangetangaza mapema ati ni rematch ya 2013 na tutawaonyesha kivumbi. Na safari hii sio 50 plus 1, sasa ni confirmed 70 plus 1.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hata hivyo wanasema kwamba Raila na Kalonzo kuongoza NASA ilikuwa siri ambayo ilijulikana na kwamba wawili hao hawana jipya watakalowapa Wakenya.
Waweza kubali namna hiyo? Mwaweza kweli kubali hiyo?
Sisi tunataka ajenda ya kuunganisha Wakenya, sio kutafutia watu watatu chakula yao. Hapana. Sisi tunataka kutafutia wa milioni 40 vijana wetu kazi.
Si hii game imeisha mapema ama ni aje? Si Raila ni yule yule? Si Kalonzo ni yule yule? Si Musalia ni yule yule? Si walikuwa upande ile? Tuliwaonyesha kivumbi, hatukuwaonyesha kivumbi?
Rais na naibu wake walisema haya katika mikutano na wananchi katika kaunti za Nairobi na Kiambu. Mary Kilobi, KTN News.
Naam, mtazamaji, na sasa basi tupate wasifu wa vinara wa muungano wa NASA ambao wanaopanga kumbandua madarakani Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee kwenye taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho.
Wazo la gavana wa Bomet Isaac Ruto kuunda chama kipya baada ya kukata urafiki wake na kilichokuwa chama cha naibu rais William Ruto URP limeonekana kupata uungwaji mkono na hata kumpa kibali cha kuwa hivi karibuni kuwa mmoja wa vinara wa muungano wa NASA unaoleta pamoja vigogo watano almaarufu kama Pentagon.
NASA, NASA.
Isaac Ruto ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Sigor, eneo bunge la Chepalungu, amewahi kuwa mbunge wa eneo hilo kati ya mwaka 2002 na 2013. Ruto ambaye amehitimu na shahada ya masuala ya siasa kutoka chuo kikuu cha Nairobi alikuwa wa kwanza kuhudumu kama mwenyekiti wa baraza la magavana. Musalia Mudavadi ambaye ameonekana kuwa mwanzilishi wa kauli mbiu NASA alichukua nafasi ya tatu kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2013. Kati ya mwaka 2008 na 2012 alihudumu kama naibu waziri mkuu kando na kuwa makamu wa rais mnamo mwaka 2002. Mbunge huyo wa kitambo wa Sabatia anashikilia uzamili wa uchumi kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Raila Odinga, ukipenda Agwambo au Baba, ameonekana kuwa kinara bora zaidi wa muungano huo kufuatia ujuzi wake kwenye ulingo wa siasa. Mzaliwa wa eneo la Maseno mwaka 1945 katika kaunti ya Kisumu, alikuwa waziri mkuu kati ya mwaka 2008 na 2013. Mbunge wa Lang'ata mnamo mwaka 1992 alikuwa waziri wa kawi kati ya mwaka 2001 na 2005 mtawalia. Mgombezi wa urais kutoka mwaka 2007 na 2013, aidha amewahi kuhudumu kama waziri wa barabara na ujenzi. Naye Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper amekuwa mstari wa mbele kutishia kugura muungano huo iwapo hatapewa bendera ya NASA. Mzaliwa wa mwaka 1953 alihudumu kama makamu wa rais kati ya mwaka 2008 na 2013. Kati ya mwaka 2004 na 2005 Kalonzo alikuwa waziri wa mazingira na rasilimali. Kalonzo ambaye amefahamika kuwa mwanadiplomasia aliwahi kuhudumu kama waziri wa masuala ya kigeni kati ya mwaka 2003 na 2004. Kati ya mwaka 1998 alihudumu kama waziri wa elimu. Kiongozi wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula alihudumu kama waziri wa masuala ya kigeni kati ya mwaka 2008 na 2012 kabla ya kuwa waziri wa masuala ya biashara kati ya mwaka 2003 na 2008. Wetangula alihudumu kama mbunge wa Sirisia.
NASA, NASA, NASA.
Cecily Wakesho, KTN Leo.
NASA, NASA, NASA.
Naam, mtazamaji, sasa tuendelee na taarifa nyingine kuhusiana na kura za mchujo ambazo zilifanyika na seneta wa kaunti ya Kajiado Peter Mositet anadai kuwa vigogo katika chama cha Jubilee walikuwa na watu ambao wamewapendelea wapewe tiketi za viti mbalimbali. Hii ni baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kumpiku Mositet kwenye mchujo wa tiketi ya ugavana. Matukio haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa yaliyojiri kwenye mchakato wa mchujo wa vyama mbalimbali vya kisiasa na mwanahabari Lofty Matambo.
Hebu tuanze na kaunti ya Marsabit. Huko mamia ya wapiga kura katika wadi ya South Horr waliandamana kukilaumu chama chao cha Jubilee kwa kile walichokitaja kuwa kuwekwa gizani bila maelezo. Mchujo hapa ulifaa kufanyika hapo jana, lakini ukaahirishwa bila maelezo kabambe kulingana na wakazi.
Hatujapata hata hatujavote, hatujapiga kura.
Na kina mama ndio hii, wazee ndio hawa, vijana ndio hawa, tuliosha kila kitu. Ni haki yetu kupiga kura.
Official communication have not been given anywhere from the headquarters that we are not going to have election nomination to choose our rightful candidate.
Mwakilishi wa wadi wa sasa ni Issa Gambare.
Hii kiti mumeambiwa mara mingi.
Tayari seneta wa Kajiado Peter Mositet aliyepoteza tiketi ya kuwania useneta anadai kukiandikia chama barua ili aondolewe kwenye sajili ya wanachama. Aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku alitia kibindoni tiketi ya kuwania ugavana.
At one point we even wanted to see the deputy president there, but he refused to see us. And that's why we said all the manipulations were done with his authority or with his knowledge.
Tayari seneta wa Kajiado Peter Mositet aliyepoteza tiketi ya ugavana kwake aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku anadai kukiandikia chama barua ili aondolewe kwenye sajili ya wanachama.
I hereby notify you of my resignation as a member of the Jubilee Party.
Huko Mwingi, mbunge wa Mwingi ya Kaskazini John Munuve amemshauri seneta wa Kitui David Musila ajiunge na chama cha Jubilee baada ya kukihama chama cha Wiper kwa madai ya kuibiwa kura na gavana wa sasa Daktari Julius Malombe aliyekuangura kura zaidi ya 88,000 huku Musila akipata 74,000 pekee katika kivumbi kilicholazimu kura kuhesabiwa kwa zaidi ya saa 50.
The national chairman of Wiper has quit the party because the party even treated him wrongly by allowing and organizing consciously for the chairman to get rigged.
Hapa ni Kayole, wanataka hapa na sasa hivi. Ndiyo matokeo ya waniaji wa ubunge na uwakilishi wa wadi yatangazwa katika kituo hiki cha kupiga kura cha shule ya sekondari ya Kayole, eneo bunge la Embakasi ya Kati. Hii ni baada ya msimamizi wa kituo hiki kudaiwa kutaka matokeo hayo yakatangazwe katika kituo kikuu cha uwanja wa Nyayo. Wapiga kura waliojawa na ghadhabu kali karibu kuwaka kiberiti walidai kuwa mbunge wa sasa wa eneo hilo John Ndirangu alikuwa na njama ya kushirikiana na msimamizi wa kura kumlaghai mwaniaji John Mwangi aliyekuwa chaguo lao. Hatimaye alisalimu amri na kutangaza kura hizo.
Haya, tunatangaza mshindi ni Samuel Ng'ang'a.
Chama cha Jubilee hapo jana kilishuhudia wanasiasa waliokuwa wamekalia viti vingi kuonyeshwa lango na wapiga kura ambao labda walikuwa na lengo fulani la mabadiliko, lengo la kuwa kipya kinyemi ingawa kidonda. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Na pumua kidogo, nitakaporejea tutaendelea na taarifa zaidi ambazo zinafungamana na kura ya mchujo. Endelea kuwa nasi.
This is